Sana Gere. Bidada amepita vizuri. Mwanzo nilikuwa namuona kama anabahatisha bahatisha hivi kwenye game ya Bongo Flava, lakini finally kama nikaja kumuelewa. Sasa hivi tuko na washindi wawili wa Bongo Star Search. Tuko na Jumanne Idi mshindi wa 2006, 2007, Kayumba ni 2014, 15 na Kayumba Juma 2015, 2016.
15.
Tuko nao ndani ya nyumba hapa hapa live. So get ready kusikiliza kile ambacho tunapigana maswali. Wewe mzee, mbona umekaa mbali kwenye mic?
Na punching ya kutosha.
Eh?
Na punching ya kutosha.
Ah, usitutishe.
Anaongea kibabe.
Anaongea kibabe. Kayumba vipi?
Shwari shwari kama kawa.
Ba Jumanne vipi?
Ase poa.
Wakati wa mashindano ya kina Jumanne Idi ulikuwa unafuatilia mashindano Kayumba, unaangalia angalia kwenye TV nini?
Ah, mimi nilikuwa mdogo sana.
Wow, ulikuwa mdogo mdogo ile.
2000 na ngapi ilikuwa kaka?
Eh?
Na sita hiyo.
2006.
2006. Da, nilikuwa mdogo, nilikuwa nasoma.
2006
Yaani nilikuwa sijui kabisa masuala ya BSS kabisa.
ulikuwa uko darasa la ngapi?
Nakumbuka nilikuwa kama darasa la kama sola 4 hivi. Kitu kama hiyo.
Ya kumbe Kayumba mdogo mdogo huyu Beni.
Mimi young sana.
Basi tu. Sasa hivi anaendesha magari, anaendesha kina H mzazi, leseni yake nayo imekuwa kubwa bwana. Utafanyaje mdogo wetu? Jumanne J4.
Yeah.
Mambo vipi?
Ase poa.
Bana, kimya kidogo kingi toka mambo ya BSS kipindi kile. Kwanza tukurudishe nyuma utupe historia.
Mm. Mm. Mm.
Mchongo Bongo Star Search kipindi kile uliupataje, alikupa nani yani mpaka ukaingia kwenye kushiriki?
Okay. Ilikuwa ni sio issue ambayo mimi nilitarajia, lakini pia sikutamani kushiriki.
Yeah.
Ila kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Shebi, Shebi Du, napenda kumuita hivyo, ndio jina ambalo tulikuwa tunatumia ni Shaban, lakini Shebi Du tumezoea kumuita hivyo.
Okay. Okay.
Yeye aliamini katika kipaji changu na wengi pia waliamini. Kwa hiyo yeye baada ya kusikia lile tangazo akaona mbona kama vile kuna fursa hapa jamaa kwenda kufanya kitu.
Yeah.
Lakini alipokuja kwangu mimi nikamwambia hapana, hiyo kitu mimi sifanyi. Mambo ya kushindana mimi sio miss bwana.
Kabisa.
Mimi mister au sio?
Ukamwambia.
Nikamwambia hivyo, yani nilikuwa najibu shit, nikajibu ili asinisumbue kwa sababu mimi nilikuwa siamini katika kushindana, unajua. Siku zote katika maisha yangu siamini katika kushindana, ila naamini katika kupambana, sio katika kushindana.
Okay.
Kwa hiyo aliponiambia mshikaji na wengine pia wakajaribu kunipush, lakini mimi nilikuwa mbishi kidogo. Kwa hiyo mwana yule akaniambia, bwana sikiliza Jay bwana. We sema nini tatizo? Nikamwambia sina tatizo, ila najua kwenye mashindano kuna masuala yale tushazoea mamisi wale wanadhulumiwa, wanafanyaje.
Okay. Watu kubebwa nini?
Mimi nilikuwa na machale unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mambo hayo sitaki. Alafu sipendi naenda pale nashindana alafu nafanya kitu poa alafu baadaye unakuta hakuna, yani kama mimi natakiwa niwe mshindi alafu anakuwa mshindi mtu mwingine kwa fiti na labda au nini.
Yeah.
Kwangu mimi ilikuwa ni ngumu. So jamaa akaniambia, nilipoona anakuwa mbishi nikamwambia wewe sikiliza. Mimi naishi Tandale au sio? Alafu mashindano yanafanyika Posta. Unaona? Yanafanyika Posta, Bilcanas pale.
Yeah.
Nikamwambia mimi kwanza nikwambie tu maisha yangu mimi ya kibabe, alafu sina hata hiyo nauli ya kufika huko Posta. Na najua nauli kipindi kile kwa bei rahisi sana.
Okay.
Kwa hiyo jamaa akaniambiaje kama hiyo sio tatizo. Nauli kama 250 tu mzee.
Yeah.
Oya sasa hivi ukitaja 250 watu hawakuelewi juu.
Yeah, sure. Ilikuwa hela ndefu
Kwa hiyo jamaa akanigea jelo, akanigea 500 ya kwenda na kurudi.
ya kwenda na kurudi.
Nikamwambia bwana wewe nenda na kurudi, maana kula utajua mwenyewe.
Okay.
Da, nikaona sasa huyu jamaa kashatoa mpaka hela yake. Ili mimi niende. Nikaona okay. Acha mimi niende kwa sababu mshikaji kasema acha niende, ila nikienda kule itakiwa nipambane.
Yeah.
Mimi nilikuwa najiwekea nafasi gani unajua? Katika watu 10, tumeelewa?
Mm.
Mimi nijiwekea kwenye top 10 kabla sijaenda. Nimejiweka kwenye top 10. Nikasema katika watu 10 wa kwanza natakiwa mimi niwemo kwenye wale watu 10 wa kwanza.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo katika wale watu 10 wa kwanza nikiwemo tu kwenye ile group, naamini kwamba kwenye ile namba 1, 2, 3, tatu bora zile, mi katika zile tatu nataka nikae kwenye nafasi moja katika zile tatu, ya kwanza, ya pili au ya tatu, nataka hapo.
Mm.
Okay.
Bado niko nyumbani.
Mm.
Shindano ndo linaanza kesho, ndo wametangaza karibu wiki moja. Kwa hiyo mimi nikatoka nyumbani nikiwa na matokeo yangu mwenyewe kichwani kwangu. Huku sijui nitakutana na watu wa aina gani, wa staili gani, unajua.
Sasa.
So ikanifanya siku nishindwe kulala kama ninavyolala siku zote. Ibidi nilale kichugachuga ile. Nikaamka mapema sana. Kama yani alfajiri, naongea alfajiri maana saa 11. Nikaondoka pale mimi, nikafika Posta, bado yani giza giza lile halijaisha, watu wanatoka club bills, wanatoka club na mapombe na nini, mimi niko nje pale.
Mm. Mm.
Watu wanaburuzana, wanapandishana kwenye magari ndio wanaondoka saa 11, 12 kasoro, mimi niko pale nje uwanjani, mtu wa kwanza.
Do?
Hatari.
Alafu sielewi sasa, sielewi shindano lipo, alipo au watu ni benchmark na nani?
Mm.
Unaona, sioni alama yoyote inahusu benchmark, sioni yani. Basi nimebaki tu nimekaa, kulikuwa na container moja hivi pale Bills pale nje kulikuwa na container fulani hivi.
Mm.
Unajua maduka maduka pale kwa macontainer. Kwa hiyo kuna mama mmoja anauza uza chai nini asubuhi, mimi nikawa nimekomaa pale nimetulia. Namuuliza yule mama, sikumuuliza ila nimetulia tu. Aji.
Yeah.
Baada ya kuona kwamba nimekaa kwa muda mrefu, nikaona nimuulize bouncer mmoja. Oya, bana hapa nimesikia kuna moja mbili tatu. Yule jamaa akasema mimi mwenyewe sielewi.
Mm.
Ila nilimsikia manager akiongea ongea vitu kama hivyo kwamba kuna watu tu kampuni gani wanataka kuja wanataka kutengeneza mashindano.
Watakuja mashindano eh.
Ila hapa mimi sina taarifa. Nikabasi kama wewe una taarifa kwa sababu manager umemsikia, ina maana ipo hiyo.
Ipo hiyo.
Mimi nikakomaa. Umeelewa? Baadaye anakuja mshiriki mwingine saa 12 kama na nusu hivi au saa 1 kasoro. Anakuja mshiriki mwingine ananifuata mimi, bana hapa nimesikia kuna moja mbili tatu, nikamwambia tulia hapa mwanangu, kula pause. Mwenyewe ndo hapa hapa mimi mwenyewe nipo hapa mdau.
Ndo hapa hapa. Okay.
Akaja wengine tukawa kama watatu wanne hivi. Sasa ikawa kama kitimu fulani hivi. Kwa kila anayekuja anaona wale washikaji itakuwa wamekuja kushiriki.
Wamekuja kushiriki.
Kwa hiyo wanakuja pale, wakija pale wote wale wanaacha mimi nitoe maelezo.
Okay.
Yaani natoa maelezo, siwajui washikaji. Mimi ndo natoa maelezo iko moja. Mimi mwenyewe sielewi chochote afu najifanya natoa maelezo. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ikaenda ile watu wakaanza kunitrust, tukakaa pale tunapiga story. Mimi mcheshi sana aje. Mimi mwongeaji.
Yeah.
Mimi unajua eh. Kwa hiyo ile katika story nini washikaji wakanikubali tu pale pale. Umeona? Hatujaanza hapo. Lakini issue ilipokuja kuanza, imekuja kuanza mida mibaya, yani tushakaa mpaka tumekata tamaa. Unaona? Mimi mpaka nikasema sasa nitaondoka. Wanakuja wanagawa namba, wanasema yani tushajaa watu karibu 5,000 sijui. Hapatoshi hata pa kukaa hamna mzee. Yaani vurugu pale hata pa kukaa hamna, kushachafuka. Raia wango rasta za mikonga si unajua tena?
Yeah.
Mm.
Kibao.
Mikonga tembo sijui nini, huyu katoka hivi. Mtu kaja na gita, huyu kaja na ngoma, huyu kaja sijui na nini, kila mtu na zeze sijui na nini.
Huyu gita ukaanza kuogopa.
Nikasema mwanangu mzazi, nikasema
Sasa hapo hapo na kuzumu hapo hapo.
Kaingia upepo.
Kayumba, na wewe taarifa za BSS ulizipata wapi? Mara ya kwanza mpaka ukaenda kushiriki na ulijiamini amini vipi kwa sababu ulikuwa mdogo kipindi hiko? Nani alikupa taarifa? Mchongo ulikuwaje?
Mm.
Kiupande wangu mimi BSS haikuwa ngeni sana kwangu mimi kutokana na sio kama ilikuwa mara yangu ya kwanza. Yaani kuisikia BSS.
Okay, hapo sawa.
Okay.
Ilikuwa sio mara yangu ya kwanza. So nisha kusikia, nisha kushabikia watu wakiwa wanashindana kina Walter Chilambo na kina nini.
Wanashindana.
Yeah.
Okay.
So BSS mimi ilivyofika, mimi niliamua tu kwenda kujaribu bahati yangu. Yeah.
Na mambo yakawa vile. Alafu huwezi kuamini mashindano ya kwako wewe, mimi nilibishana nikatabiri mshindi atakuwa kuna nani huyu?
Mm.
Huyu mshindi wako wa pili alikuwa nani?
Leo.
Lea Mudi.
Yeah.
Yeah.
Nikasema yani wewe nikakuweka kwenye top 3, lakini yule dada kama alikuwa ananyonga sana, nikasema kama sio Lea Mudi Kala Jeremiah. Umeelewa vizuri na wewe. Ila ya huyu Kayumba nikabeti kabisa. Nikasema huyu anachukua huyu. Kwa sababu gani unajua? Kabla ya mashindano huyu mimi nishawahi kukutana naye. Yaani kwenye zile harakati harakati zangu. Umeelewa vizuri eh?
Za muziki.
Za muziki. Kipindi hiko ndo inaanzishwa ya Moto Bendi, ile bendi ndo changa changa. Kabla wale kina Mbosso, kina Aslay, kina Enoch Bella, wao si ndo mastaa wenye bendi yao. Hawajaanza kuimba. Anaanzishwa Kayumba.
Kanaondoka mtu mzima pale.
Anaimba sana. Sasa mimi kanaenda hapa nasema mbona huyu anaimba huyu?
Mm, anaimba sana.
Huyu mtoto. Kwa hiyo nilivyomuona kwenye mashindano nikawasanua watu, nikamwambia oya yule.
Yaani kitu ambacho hajui, interview yangu ya kwanza kabisa katika maisha yangu ya muziki amenifanyia brother.
Mm. Ah.
Nilimfanyia mimi
Yaani interview yangu ya kwanza kabisa.
Ukumbini nilimfuata.
Oh.
Anaimba, nikamuuliza hebu niimbie nini. Oya, mimi nilivyoona kwenye mashindano ya BSS nikasema huyu ndo mshindi. Sasa watu mtaani si hawajui, wananibishia, hichi mzazi nakuaje?
Eh.
Nikamwambia oya, huyu mimi nimemuona huyu dogo jamani. Huyu ana balaa zito.
Kuna kitu umekiona.
So finally bana tuko na washindi wa Bongo Star Search hapa.
Bless sana brother, nashukuru sana.
Faster faster Jumanne, wewe una ngoma mpya.
Yeah.
Kayumba kaja kutuburudisha tu na ngoma ambayo nishaitambulisha muda. Kuna hizi story ambazo zilitokea, nataka kufahamu kwako na kwa Kayumba pia tuziweke sawa, za huyu Meshack Ramadhani kuweza kudhulumiwa zawadi yake mpaka hivi tunavyozungumza.
Yeah. Da.
Zawadi ilikuwa ni milioni 50, wakasema 30 kwa ajili ya promotion na kazi zake kupush, ila 20 anatakiwa apewe cash.
Yeah.
Lakini kesha kapa milioni 2 inavyosemekana. Mpaka sasa hivi hajapewa pesa. Umeelewa vizuri?
Hola.
Nataka unipe story ya zawadi yako. Sawa, ulipewa gari. Ilikuwa haina kona kona, ilinyooka hivi gari lako, tumemaliza mashindano ukumbini nje ukalikuta gari lako kasepa, au ilikuwaje?
Who?
Kidogo tupe story.
Okay. Na mimi zawadi ya gari ilikuwepo ukumbini.
Yeah.
Gari ilikuwepo ukumbini na baada ya kumaliza shindano ile gari ikawa imebaki pale.
Ukumbini.
Yeah, sikuweza kuichukua kwa sababu namba moja, sababu ya kwanza, achia mbali kutokujua kuendesha gari.
Hujui kuendesha gari. Eh.
Sababu kwanza sina leseni.
Okay.
Okay.
Namba moja.
Si usiku ungesepa nalo tu.
Yeah.
Okay, lakini kulikuwa na maskari wengi sana.
Ah, okay.
Yeah.
Unajua?
Mzazi ungeondoka nayo.
Si usiku tu eh.
Lakini namba mbili, ile gari ilikuwa bado haijabadilishwa card jina.
Eh.
Okay.
Ah, kutoka kule kuja kwenye
Unaona, yeye kwa sababu haujui mshindi ni nani, kwa hiyo huwezi kuweka jina.
Kwa hiyo kuandika jina
Kwa hiyo jina
yeah.
yako.
ilikuwa la kampuni.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo namba tatu, ilibidi nifuate taratibu ambazo ziko za kampuni.
Okay.
Okay.
Ina maana niende, alafu wao walinikabidhi tu funguo.
Mm.
Oh yeah.
Mm.
Baada ya kunikabidhi funguo, niliposhuka pale na mimi funguo nikaikabidhisha kwao tena.
Mm. Okay.
Okay.
Ili baada ya wiki moja niende sasa tuanze kufanya process za kuchukua ile gari. Gari ni aina ya Corolla ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 8 kwa wakati ule.
Okay. Okay. Ya, hela ndefu 2006 hiyo.
Yeah, kwa hiyo
2007 hiyo. Niko form 4 mimi.
nilivyoipata ilichukua muda pia, lakini na mimi mwenyewe nilisaidia kusimamia. Nashukuru Mungu, labda kwa sababu nilikuwa mtoto wa kwanza naweza kusema, ama mtu wa kwanza
Wa
Mm.
kama wa mashindano yale kuzindua.
mashindano yale.
Kwa hiyo nilikuwa na ile favor ile, walikuwa wanani favor sana.
Yeah.
Okay.
Mtu ambaye nikifika pale wao wenyewe kwanza wanafarijika kuniona, unaona?
Yeah.
Okay.
Kwa hata nikisema hivi nikiona huku kuna watu wananisumbua, naenda kwa mama pale moja kwa moja, bwana hapa mbona sielewi.
Okay.
So kwa sababu mimi sikuwa nimeweka dhana yoyote labda kuna whether naweza nikafanywa kitu tofauti au nini.
Yeah.
Mm.
Kwa kwangu mimi nilikuwa niko wide kabisa
Kawaida tu, yeah.
Mm.
na naona vitu vyote vinavyoenda.
Okay.
So nilikuwa na push na push mpaka nikapata gari.
Mpaka ukapata zawadi yako.
Lakini bado kuna vitu vingine kusema kweli hawakuwa wamenipatia na vitangazwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo naye ndio nilipokuja kusikia hizi skendo nikaona kwamba kumbe basi inawezekana kuna matatizo kidogo.
Ka za kukliki sasa.
Ah, ina maana mbali na gari kuna vitu ilibidi upate kidogo. Kama nini, pesa?
Yeah. Unajua akiwa kama kijana, unaona Kayumba anasema yeye ameshiriki akiwa mdogo sana.
Mm. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Mm.
Sasa huyu akiwa mdogo ana matarajio yake, ana ndoto zake.
Yeah. Sure.
Alafu anatamani, unajua. Na unapomwahidi bana nitakupa glasi, kumbuka anataka aione glasi.
Mm. Mm. Kweli.
Na
Na umemwambia nyekundu usimletee nyeusi.
Mm.
Umeelewa? Ukimletea nyeusi ataanza kutoa kasoro, hapana mbona hii nyeusi?
anakuwa ashatia plani zake.
Eh, kweli.
Yeah.
Mm.
Hii ni glass lakini nyeusi.
Nyeusi. Kwa hiyo ina maana wewe mbali na gari kuna kitu ule ambao utapewa kitu gani?
Glass lakini nyeusi. Vitu unajua, sikiliza, kuna unajua katika no.
Walikwambia promotion nini? Eh.
Promotion sijui nini album wamefanya hivyo vitu vyote.
Eh, eh, eh.
Nisikilize. Lakini kuna vitu ambavyo vya unaweza kuvichukulia kama vya kijinga, lakini vitu vya mtu mzee.
Yeah.
Si umeelewa?
Eh. Mm.
Kitu cha mtu hata kama cha kijinga ni cha kwake.
Mm. Mm.
Kuna vitu vidogo vidogo ambao wao walitu promise na sio wao, ni wadhamini.
Mm. Wadhamini, yeah.
Wao zawadi yao ilikuwa ni gari, sawa, na album, kurekodi album, sawa, na kufanya promotion, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Lakini wadhamini walitoa vitu vingine vidogo vidogo kama ile kutia motivation kwa mshiriki ili ajisikie vizuri kama ameshiriki na watu wamejali alichokifanya.
Motisha ya kwa mshiriki. Mm. Yeah.
Mm.
Sasa inatokea mtu anatoa vitu vile, alafu mwingine anaweka hivi kapuni huko, anakuambia
Mm.
Eh.
zawadi hii hapa tunakupa hii hapa.
Alafu zawadi zingine wakazinyonga.
Hizi zingine kama vile unafidia zawadi ile, maana sawa sawa kama unafidia zawadi
Wamekunja.
Ah, hapo
uliyotoa.
Okay.
Yaani che mzazi alikuwa anataka ajue hivyo zawadi ni zawadi gani.
hapo. Eh, kumbe mchezo umeanzia kule kwa huyu mwanzo. Pia kuna vitu hakuvipata.
Yeah.
Turudi kwa mdogo wangu, sasa turudi kwenye michezo.
Of course. Kayumba.
Hizi story tu story, turudi kwenye story nyingine.
Okay.
Wewe kwa upande wako, tena wewe ndo nilikuwa nakuona kabisa ulikuwa familia yangu. Kuna gari la kwanza walikupa zawadi ya Kayumba ilikuwa ni pesa milioni 50 eh?
Mm.
Mm, yeah.
Mm.
50M. Nikaona baada ya mashindano mdogo wangu ana gari fulani hivi.
Mm.
Kwa naenda sana mkubwa na naye mimi. Si familia huyu Beni, ilikuwa gari gani ile ya kwanza alimpa?
Black hivi nyeusi hivi.
Ni Mark X ni nini?
Ractis hivi nyeusi.
Lactis. Ilikuwa Lactis.
Lakti zile thamani yake unajua kama milioni 10 hivi, sio kipindi kile milioni 9.
Ikiwa mpya lakini.
Mimi nataka nirekebishe hapo kwenye gari kwa sababu huyu ni mdogo wangu muda sana.
Najua.
Unapozungumzia gari bwana H mzazi, kwamba gari tunaenda showroom, unaona Unaona kadi kila Huyu alipewa gari ya kuvunja vunja.
Sogea karibu. Kadi kila kitu. Yaani gari imeletwa tu.
Ambayo gari ilinunuliwa tu mkononi kwa mtu.
Mkononi kwa mtu.
Alafu hata kadi ilikuwa sio jina lake. Kwa hiyo ni ujanja ujanja tu. Ujanja ujanja.
Na huyo alikuwa mdogo, atafanyaje sasa?
Sikiliza kwambie kitu yani brother.
Siku hata hela yake kuiona huyu bwana.
Ile 50 labda utuambie, labda poa, labda walikupa kigari cha kuvunja vunja afu kuna kama milioni 30 ukapewa cash au ilikuwaje?
Ukapewa
Ahadi ilikuwa hivi, mimi nilivyoshinda niliambiwa nitapewa milioni 50.
Yeah.
Lakini nje ya milioni 50 Madam Lita aliongea na kina Tale na Fela.
Yeah.
Yeah, so baada ya mashindano ni chini ya Fela na Tale.
Yeah.
Na yeah, na ukiangalia kihistoria yangu mimi kabla sijaenda BSS nilipita huko kwa mkubwa.
Wakusukume. Kwa mkubwa, yeah.
Kwa mkubwa, ya.
So mimi mwenyewe kwanza nimeona nikajua da alhamdulillah nimerudi nyumbani.
Naenda mikono salama,
Wamenipitisha kule kule.
Yani mikono salama unajua?
Yeah.
Yeah, kitu kama hivyo. Lakini pia zile mbwembwe za zile makashikasha kwenda South Africa na vitu kama hivyo, madam mwenyewe alisema yeye anasimamia hivyo vitu nje ya hiyo ya 50.
Yeah. Yeah, kama yeye. Yeah, 50.
So unanielewa? So tumeenda tumefanya video, tumerudi, tukatoa ngoma na vitu kama hivyo. Lakini eti mimi
50 uioni.
unanijua mdogo wako, mimi sio mtu wa pombe, sio mtu wa kuvuta, sio
Nakujua. Yeah. Yeah, so hivyo. Yeah.
Starehe ya
mtu wa style. Huwezi kunikuta si foto pale nimekunja nne yani unajua?
Yeah. Najua.
Sio mtu wa hivyo. Kwa kiukweli pesa niliyoiona mimi kama mimi, niliona pesa tulienda kwa baba yangu akapata milioni 2, mama yangu akapata milioni 2.
4 hiyo.
Naongea kitu ambacho kipo real kabisa.
Yeah, baba kapewa 2.
Na nishaviongea kwa hapa narudia.
mbili
Unarudia mama kala
Na nukuu.
jumlisha mbili nne.
2, baba kala 2, 4.
Mama kala 2, baba kala 2. Mimi nimeambulia gari.
Gari
Lakini ile gari sio kama nimeenda showroom nikasema bwana
imeletwa tu.
Kayumba mchagua gari hapo. Gari imeletwa na kadi so ya jina langu.
Do?
Na hilo gari ni mara mwisho nililivunja nikapata gari nyingine. Kwa hata kama kitokea kama kuna ushahidi namna gani? Anatafutwa mtu anayemvunjia.
Ah.
Umeelewa? So ipo hivyo. So naweza kusema kwamba si mimi sitaki kumlaumu sana Madam Rita.
Da.
Oh.
Unaweza kukuta Madam Rita ametoa.
Oh.
Yaani benchmark imetoa, lakini labda mimi mzigo hujanifikia.
Lakini mzigo hujakufikia, lakini mzigo hujakufikia.
Hajakufikia.
Ndo kama vitu ambavyo amesema brother kwamba kuna watu wanakuwa tulia kwanza.
Mm.
Hii inapita huku. Umeelewa? Wewe yako chukua hii. Unaelewa?
Uchukua, yeah.
Kwa hiyo ipo hivyo. So sitaki sana kumlaumu madam, pia sitaki kulaumu pia watu ambao walofanya hivyo kwa sababu pia wamenifunza maisha mpaka leo nipo kwenye muziki, imenifanya nikomae, unajua?
Yeah. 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 Kweli, kweli, kweli.
So nashukuru tu kwa kila kitu.
So baada ya hiyo michongo yote kupitishwa hivi kwenye gari, gari ikaja sio, no showroom no what, then familia ikakabidhiwa milioni 2, milioni 2, na ilikuwa inategemea milioni 50 kutoka kwa kijana yao.
Yep. Yeah. Yeah.
Familia pale ilikuwaje?
Baba alisemaje?
Baba alisemaje?
Wewe 50 hajapambana kusema 50 ya mwanangu kwa
Unajua brother H na dadangu, mimi nimetoka katika familia ya kimaskini sana.
familia zetu zile.
Yaani familia fulani ya kimaskini sana. Yaani naweza kusema katika ukoo wetu mimi ndo kidogo nina hela.
Alhamdulillah yani.
Alhamdulillah ya.
Unaelewa? So mzazi kama mzazi ambaye yupo katika ile chini, ukimpelekea milioni 2 kaka,
Hela nyingi anaona.
kwa kipindi kile brother, mtu anakula kwa kangi unampelekea milioni 2.
Ake 4, mama 2, baba 2.
Yeah, hatari sana.
Chukua milioni 2 kwanza hii.
Mipango inakuja.
Tulia kwanza hapo.
Tulia. Hata wewe mzazi ungekataa.
Kweli kweli.
Unaelewa? So ni kama walifanya kama kuwazima midomo,
Utakataaje bwana?
Oh yes.
unajua kitu kama hiko hapo.
Da? Bwana Jumanne, hebu neno moja kwa Benchmark wape, alafu tusikilize ngoma yako mpya ya baba Kayumba naye aje kutupa show na ngoma yake mpya kamwambie.
Hatari.
Mimi neno langu la ushauri kwao kwa story ya mdogo wangu nimesikia.
Kwa BSS, team BSS, kwa story ulivyosikia ya mdogo wako ya Meshak, nadhani pia amekupa story.
Mimi niwaambie tu kwamba sio vizuri kuwaminya watu wa hali ya chini. Tuangalie kila anayekuja kushiriki na tuangalie background yake.
Yeah.
Hebu tuangalie huyo mtu ametokea kwenye mazingira gani, alafu tuone tunamsaidia vipi kabisa kutoka moyoni. Isiwe mambo ya kupita pita, akaingia hapa akatokea hapa, alafu unamfanya mtu kama vile Yaani kama vile mtumba tu umevaa siku mbili afu unaitupa.
Okay. Kona kona.
Yaani baada ya kumpa hata mtu mwingine ili umsaidie, unatupa kwa sababu wewe una uwezo.
Yeah. Okay.
Si unanielewa?
Okay.
Sio kitu kizuri.
Sawa sawa.
Kiukweli hizi kama unaona amesema tukiwa kwenye familia maskini, sote tumetokea kwenye familia hizo za chini.
Yeah.
Lakini leo unapomdhulumu maskini, tegemea kuna laana, kwa sababu yule ukimfanya mdogo, kumbuka Mungu yule mtu anamfanya mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake inaweza ikakurudia ile manunguniko.
Si huyu meo vyake alhamdulillah mambo yanaenda.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kujikuta mambo mabaya na kukuta wewe ambayo ulitarajia mazuri tu kila siku. Kwa mimi niwaambie tu wajirekebishe, wasiendelee kufanya hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Mimi nikiwa kama kaka mkubwa, big brother kwenye BSS, hilo wakubali
Sawa sawa. Yeah.
Kaka mkubwa anaongea.
wakatae.
Number one, yeah.
Unaelewa? Hiyo wakubali wakatae, lakini ukweli wanatakiwa wafanye fair kwa vijana.
Okay.
Kaka kasema.
Hiyo ndio tafsiri.
Tuishie hapo hapo, tuachane na mambo ya BSS, umeelewa vizuri, turudi kwenye burudani.
Yes.
Unajua mi kila nikimsikiliza Kayumba kama kuna uchungu fulani hivi naupata. Yaani hii ndani yangu kabisa, kwa sababu moja kati ya wasanii wa Bongo Flava Hitsam, unaweza ukaungana na mimi ambao wana kipaji kimoja kikubwa mno.
Of course.
Kayumba anajua kuandika mashairi, ana sauti nzuri sana sana.
Sana.
Tunatakiwa tuwasupport sana vijana.
Yeah.
Nafahamu ile ngoma yake Wasiwasi kaitoa maskini ya Mungu na meneja wake Beni, Beni hana
Yeah.
Tunaunga unga.
kitu kwa kuungaunga, lakini ngoma mpaka leo hii nikwambia inaishi.
Hivyo hivyo. Ngoma imeenda. Yeah.
Yaani mpaka kesho kutwa.
Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu, kiukweli nina mashabiki ambao wananisupport sana, ndio kitu ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu sana sana, yani kina kiukweli unajua.
Yaani kweli. Yaani mashabiki kindakindaki wa. Yeah.
So kama nyimbo ya Wasiwasi ina viewers milioni nao kwa unajua YouTube, na nyimbo ambayo tumetoa kishida shida hivyo hivyo unajua, ya tumeomba sana
Noma. Noma. Bana bana. Lakini imeenda.
Lakini imeenda.
interview. Yeah. Ya Lina pia ina viewers milioni pia inafanya na Lina
Imeenda vizuri sana.
1.6.
Umeniweza, yeah, 0.6.
Yeah. Ile ngoma imeenda sana.
Kwa kule YouTube kule BenQ mnavutaka vutaka kidogo. Mbona unishtui ndugu yangu na baba na Heche. Leo tumetoka ngoma tumevuta uje nyumbani.
Unajua sisi karia yetu tuliokulia, wewe mwenyewe H umekulia Temeke, Temeke wapi?
Yeah.
Karia yetu tumefunzwa kuvumilia mengi japo tunaumia.
Kweli.
YouTube yetu sisi tulipata matatizo makubwa sana.
Do?
Wakati tunataka kushuti, tuliwacheki wale jamaa wa YouTube, bwana tusaidieni fungu jamani tufanye video.
Video mzigo ukija mtatukata.
Huwezi amini tumeomba fungu leo, usiku wa leo leo account ikapotea.
Do?
Yeah.
Akaunti ya kwanza kabisa
Bana.
Ikapotea.
ambayo ilikuwa na mazoea, ilikuwa na mazoea ile.
Do?
Yeah.
Mazoea tu, yeah.
Ikapotea, ilipotea tukaenda kule, mpunga tuliopewa, nikamwambia mdogo wangu usikate tamaa.
Tuishi nawe tusikate tamaa.
Tukachukua tukafanya. Alafu kuna swali ambalo leo nataka niliweke wazi. Kuna waandishi wa habari wananiambiaga, BenQ mbona msanii wako anaimba sana mpaka leo afiki. Mimi nataka niulize swali na wao kwamba huyu jamaa alishinda milioni 50. Mimi narudi nyuma kidogo. Ndani ya milioni 50 alifanya nyimbo moja tu inaitwa Katoto. Mimi leo sina hata hiyo milioni 50 wala ngapi, nina nyimbo naye zaidi ya 13.
Kafanya ngoma ngapi?
Sasa afiki vipi?
Aende wapi? Watu walivuta 50.
Haya tuone apae.
Alafu hamna mchongo wote tuliona.
So
Katoto.
Ngoma moja tu.
kikubwa tunawashukuru sana mashabiki zetu, pia tunashukuru sana media tofauti tofauti zinatusupport sana.
Yeah. Okay.
Yani zipo katika yani watu wapo kwa ajili yetu.
Sure.
Tunachoshukuru iko kwa maana kimcheki HT mzazi, bwana nataka niachie ngoma ndugu yangu, na mdogo wangu njoo, unajua ya kwa hicho nakishukuru sana na endeleeni sana kunisupport.
We, naachaje kusupport? Naachaje? Yani wewe anytime tu.
Nafikiri inshallah nitafika huko hapo watu wanapotaka nifike zaidi.
Kwa sisi ndugu zako wachache ambao tupo, inshallah utafika. Au unasemaje mwanangu J4?
Yeah, sure, kweli kweli.
Yes.
Acha tusupport bwana, tutafanyaje bwana?
Yeah.
J4 tumesikiliza joint ya Baba, ni moja kati ya ngoma kali. Of course nimependa jinsi ambavyo wamebadilika.
Yeah.
Chochote cha kuambia Watanzania wanakupata vipi? Instagram, Facebook, wapi? Nafahamu pia una ngoma unakuja kuiachia baada ya Ramadhani.
Yeah.
Ongea na Watanzania.
Niwaambie tu kwanza nawashukuru na nawashukuru kwa kunipokea, lakini pia wasiache na wasichoke. Lakini pia kuna makosa madogo madogo tusameane, unajua sisi ni wanadamu na kwa sababu tunaishi na pumzi hizi ni za muda tu za mkataba.
Yeah. Kweli. Sure.
Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawapenda sana, lakini pia wasiache kunifollow katika Instagram yangu, natumia @jumanneidi_tz na hapo wanifollow, lakini pia nahitaji sana comment zao.
Okay. Okay.
YouTube pia natumia official Jumanne Idi.
Okay.
Nahitaji pia waendelee kusubscribe, waendelee kuview, lakini kulike na kucomment. Mimi napenda sana kuishi kwa comment. Yaani mtu atakapo comment, mimi huwa napenda kutumia Ile comment yake kwangu mimi kunisogeza sehemu fulani.
Oh.
Okay.
Iwe nzuri iwe mbaya, mimi siogopi, kwa sababu ninachotaka atakayekuwa kinyume najua huyo amenikubali zaidi.
Hiyo mbaya.
Unaona, na atakayekuwa amekwenda sawa na mimi, naona kabisa huyu pengine tu ana mapenzi ya kupitiliza. Kwa hiyo kwangu mimi wote nawachukulia ni washabiki wangu na ni wapenzi na ni watu nawajali sana.
Okay.
Kwa hiyo naomba wanifollow na wanifuatilie katika YouTube yangu.
Okay.
Naachilia ngoma, tayari nimeachilia audio ya baba, lakini video soon inaingia tena YouTube, na projects zingine zote zinazokuja zitaenda pale.
Okay.
Mimi sichoki kwa sababu wao walinituma, ila mimi nilizembea.
Okay.
Nao nataka nifanye kazi walionituma. Kwa hiyo wanifuatilie ili waone kazi ninazozifanya kwa ajili yao.
Okay.
Okay.
Hayo ndio yangu ya msingi.
Okay.
Kayumba, kamwambie tumesikiliza.
Yeah.
What next, nini ambacho kinakuja Ramadhani ama baada ya Ramadhani, na watu wakuchekicheki ma Insta, ma YouTube wapi watajie.
Kwanza nyimbo ya Kamwambia hatujatoa video. So nafikiri karibuni tutaachia video.
Okay.
Okay.
Tushafanya, nashukuru Mwenyezi Mungu. So tutaachia video.
Okay.
Pia baada ya kuachia video baada kama wiki moja wiki mbili tutaachia goma lingine.
Au sio?
Ya, kwa hatutaki kupoa, ni moto juu ya moto. Instagram natumia Kayumba Associate.
Okay.
Na kunitafuta pale. Ukiandika Kayumba Associate nakuja peke yangu, hakuna mwingine.
Hakuna Kayumba Associate mwingine.
Yeah.
By the way, Associate ndo ngoma ya kwanza kuona unaiperform pale.
Yeah, na nyimbo
Ya Fally Ipupa ile Associate Nangai.
yeah, ndo nyimbo iliyonipa pia tiketi za kusafiri safiri na moto na kipindi kile kufanya fanya mashow. Mimi nimetembea sana mikoa mingi sana, bado sijawa Kayumba, yani Kayumba.
Yeah. Okay.
So ile nyimbo ndo ilikuwa inanibeba, ndo maana mpaka leo naiheshimu.
Piga sana vimeo. Okay.
So ndio hivyo. Yeah. Na YouTube channel yangu natumia Kayumba OG.
Sasa haina noma bana. Okay. Okay.
Yeah.
Bana, thanks for your time Jumanne Idi, thanks for your time Kanumba mwanangu Ben Q et Kanumba.
Okay. Asante sana.
Kayumba.
Kayumba.
You.
Bana Kayumba sio Kanumba jamani. Bana Bengene kama
Nitatimiza zile ndoto alizoziacha.
Okay, bana Bengene kama Kawiz H Mzazi Hit Sam Kelly.
Yeah.
Tulikuwa na washindi wa Bongo Star Search, mshindi wa 2006 2007 Jumanne Idi, Kayumba mshindi wa mwaka 2015. By the way, tuna pay bills kidogo.
Dogo. Vipi kwani leo?
J1 mikono inamwasha.